Kusamehe dhambi. Na kule wamesema anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake, lakini Yesu na Baba wasema tu moja. Kupitia hilo Yesu ni Mungu. Pigia makofi hata kama hutaki, kwa sababu hakuna anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu. Hiyo ni sifa moja ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walilalamika, watu walipaniki, wakasema nani huyu? Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Yeye anaitwa mhukumu wa haki. Yaani wanadamu wote mnaojiona nyinyi mtahukumiwa na Yesu, ama mtaki ama mtaki, Yesu ndiyo hakimu.
Amen. Amen.
Unajua mbingu ni serikali iliyotimia, ina mpaka mahakama.
Amen.
Halo, serikali ya mbinguni ina mpaka nini?
Amen.
Mahakama. Utaenda kushtakiwa pale. Kwa nini ulikuwa unazini wewe? Hawajifanya mtu wa dini wewe, ulikuwa unaficha haya, ulikuwa mahakama itakuhukumu kwamba una makosa au hauna makosa, na hakimu ataikalia kiti hicho ni Yesu ambaye umeshindwa kumwamini leo.
Amen.
Anasema hivi, Baba hamhukumu mtu, hukumu yote ameachiwa nani? Mwana.
Bwana.
Twende soma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5 mstari wa 22. Mimi nataka kuondoa utata, sina mashindano, ila nataka kuondoa utata.
Yohana 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili utata uondoke. Twende
Yohana 5:22.
Yohana 5:22.
Tena Baba amhukumu mtu.
Tena Baba hamhukumu mtu. Yaani usitegemee Baba ambaye ndiye Jehova. Yaani Mungu Baba jina lake anaitwa nani? Yehova. Sema Yehova. Huyo ndio Mungu Baba, jina lake Yehova. Ona, Mungu ana jina. Mungu, Mungu, God, God, God. Mungu ana jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mungu.
Bali hukumu yote amempa Mwana.
Bali hukumu yote amempa Mwana. Yaani wewe vimba, wewe jifanye sana. Yaani ukikanyaga pale tu namkuta Yesu amekaa ndo hakimu. Hauna pa kukimbilia. Amesema hukumu yote ameachiwa nani?
Mwana.
Yesu kama angekuwa mwanadamu asingepewa kuhukumu. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna Musa, hakuna Ibrahimu aliyepewa kuhukumu, isipokuwa huyu Yesu ambaye ndiye Mungu Mwokozi, ndiye hakimu.
Amen.
Pinga kama unavyopinga, siku yote utakutana naye tu. Kupinga kwako hakupunguzi chochote, ila nakupa elimu, ukubali tu kujua kwamba huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Yesu ndiye hakimu wa watu wote.
Wote.
Kama angekuwa mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu tu, asingekubali Mungu kuwahukumu watu, lakini mhukumu ni Mungu. Hapo tunasema Yesu ni Mungu. Sema Yesu ni Mungu mpaka hapo.
Yesu ni Mungu.
Bwana.